Sababu ya pili inayompelekea mtu aweze kupata kifungo cha kichawi ni kuvamiwa na tego, kuvamiwa na tego la kifungo njiani likiwa sio lake, lipo katika harakati tu, labda limetumwa mahala liende, au lipo katika mizunguko yake lile tego la kichawi. Yani sababu ya pili inayopelekea mtu aweze kupata kifungo cha kichawi ni kupata kuvamiwa na tego la kifungo njiani. Wewe ukiwa katika harakati zako au mizunguko yako ya kila siku, katika pita pita sasa za njiani, wewe kwa sababu huna macho wala huwezi kutambua kwamba kuna kitu kibaya kipo katika maeneo ambayo wewe unayopita. Sasa katika kumbe yale maeneo kuna tego limewekwa. Kuna tego limewekwa ambayo tego hili si lako. Labda kuna mtu alikuwa amekusudiwa afanyiwe ubaya. Sasa kwa bahati nzuri lile tego likaenda kwa yule ambaye amekusudiwa yeye aweze kufanyiwa ubaya wa tego hilo la kichawi. Lakini tego hili lilipofika kule likamkuta yule mtu ana kinga mujarabu, yani ana uzio wa nguvu katika mwili wake, maana ana kinga nzuri. Sasa lile tego likashindwa kufanya kazi ambayo ile aliopewa ili aweze kumdhuru katika swala la kifungo. Lile tego likishindwa kuvamia mtu ambaye yeye amefungika na jambo fulani, yani amezuilika na jambo fulani, bi maana ana kinga katika mwili wake, lile tego haliwezi kufanya kitu isipokuwa litarudi. Lakini kurudi kwenyewe huwa halirudi moja kwa moja kwenda kwa mganga, au huwa halirudi kwa yule ambaye amekusudia kulituma kama mchawi au hasidi. Halirudi. Sasa matokeo yake linaishia njiani, na likishaishia njiani, sehemu kubwa sana hupendelea kukaa mazingira, yani hupendelea sana kukaa hizi tego hupendelea kukaa ni mazingira njia panda, ni mazingira njia panda, ambapo hivi karibuni nitatoa somo ambalo litazungumzia madhara ya njia panda na utafahamu, na hili tego pia likiwemo katika darasa hilo. Kwa hiyo likishakaa pale njia panda litakuwa lina hasira, kwa nini limeshindwa kwenda kufanya kazi ile ambayo ametumwa na kiongozi wake, kama ni mchawi au mganga wa kishirikina. Kwa hiyo mwisho wa siku lile tego likishakaa pale njiani, wewe sasa katika harakati zako, katika pitapita zako, unajikuta unalivaa lile tego na lenyewe linakuvaa kwa makusudi, ingawa wewe sio mkusudiwa. Kwa hii ni sababu ya pili ambayo inapelekea mtu aweze kupata tego. Sababu ya pili inayompelekea mtu aweze kupata tego ni kuvamiwa na kifungo cha kichawi. Kuvamiwa na kifungo cha kichawi ambalo kifungo hicho si mahala pake, isipokuwa alikuwa akipita tu katika njia au katika harakati zake njiani akalivaa hili tego la kichawi. Kwa hiyo ndo sababu kuu inampelekea mtu aweze kupata kuvamiwa na tego la kichawi au kifungo cha kichawi. Sababu kuu ya pili inampelekea mtu aweze kupata kifungo cha kichawi ni kuvamiwa, yani kupata tego la kifungo cha kichawi njiani, kuvamiwa. Sababu kuu ya tatu ya kupata kifungo cha kichawi ni kifungo cha kurithi kutoka katika familia ya ubabani au mamani. Sababu kuu ya tatu inampelekea mtu aweze kupata kifungo cha kichawi ni kifungo cha kurithi kutoka katika familia ya ubabani au umamani, katika mahala ambapo wewe ulipozaliwa. Tumeona kumekuwa na matukio mengi au kumekuwa na magonjwa mengi sana kwa watu wa aina mbalimbali ya urithi, kama vile kifafa, kama vile ukoma, na katika vitabu hata vya dini vimezungumzia kwamba utakapooa basi tazama familia kama ina maradhi ambayo ni ya kurithi, basi huruhusiwi kuoa katika familia hiyo. Kwa hiyo kuna maradhi ambayo ni ya kurithi yametoka, labda kuna familia ambayo kurithi kwao ni pombe tu, kuanzia baba, mama, babu mpaka watoto wanaozaliwa wanarithi pombe au wanarithi ukorofi. Kwa hiyo kuna maradhi mengine ambayo wewe utakapozaliwa katika familia fulani, huenda kuna chembechembe ya madhara ya maradhi yale ukaweza kuyarithi. Umeelewa eh? Kwa hiyo sababu kuu ya tatu inampelekea mtu aweze kupata kifungo cha kichawi ni ugonjwa wa kifungo cha kichawi katika kurithi. Kifungo cha kichawi hupatikanika pia katika kutoka katika familia ya ubabani au mamani, ni ugonjwa wa kurithi. Yaani sababu kuu ya tatu inampelekea mtu aweze kupata kifungo ni kifungo cha kurithi kutoka katika familia yako, yani kama ni upande wa babani au umamani. Umeelewana? Kwa hizi ni sababu kuu tatu zinazompelekea mtu aweze kupata kifungo.
Nimeongea sababu ya kwanza au nimeelezea sababu ya kwanza ni kutiliwa nia, yani ni mtu anakukusudia kwa makusudi wewe upate kifungo cha kichawi. Sababu ya pili ni kuvamiwa, ni kupata kuvamiwa tego la kichawi njiani. Sababu kuu ya tatu ni kurithi katika familia yako au katika koo yako. Hizi ni sababu kuu tatu zinazompelekea mtu aweze kuingia katika kifungo cha kichawi au aweze kupata kifungo cha kichawi. Sasa twende kuona dalili za kifungo. Yaani wewe hapo ulipo utafahamu vipi kama una kifungo? Tufahamu sasa dalili au ishara zinazopelekea mtu aweze kufahamu au aweze kujitambua au aweze kujifahamu kwamba mimi nina kifungo cha kichawi katika mwili wangu. Tutatazama uchache wa dalili. Tutazame dalili za mtu kuwa na kifungo katika mwili wake. Tutazame dalili za mtu kuwa na kifungo. Wewe hapo utajifahamu vipi kama una kifungo cha kichawi? Tuangalie dalili ya kwanza. Dalili ya kwanza ya mtu kuwa na kifungo cha kichawi ni kuhisi muwasho usiokwisha katika mahala pamoja. Yaani ukijiona kwamba unawashwa sehemu moja tu kila siku, labda imekuchukua hata miezi kadhaa, pale pale unawashwa, lakini hakuna uvimbe wala hakuna mapele, ila unahisi kwamba kuna muwasho ndani kwa ndani. Ni kuhisi muwasho usiokwisha katika mahala pamoja. Yaani kila siku, kama ni mgongoni, kama ni kiuno, kama ni wapi, basi fahamu hiyo ni dalili ambayo inapelekea kwamba wewe una kifungo cha kichawi. Jifahamu kwamba wewe una kifungo na nini cha kichawi. Dalili ya kwanza ni kuhisi muwasho usiokwisha katika mahala pamoja, kwamba hiyo ni ishara inayoashiria kwamba wewe una kifungo cha kichawi. Na muwasho ambao nazungumzia mimi sio wa wiki moja, wala muwasho nazungumzia mimi sio wa mapele au mapunye. Na uzungumzia mimi hapo utakapokuwa umewashwa, hakuna dalili ya mapele, hakuna dalili ya yoyote ile ambayo inaashiria kwamba wewe kuna kitu kinakuwasha. Unahisi tu kwamba kuna muwasho unakuwasha na unajikuna kweli kweli. Ukiona una ishara hiyo katika mwili wako, basi fahamu kwamba una dalili ya kifungo cha kichawi. Kuna mtu amekufunga kwa jambo fulani. Dalili ya pili itakayofahamisha wewe kwamba na wewe una kifungo cha kichawi. Dalili ya pili, ukiazima pesa kwa mtu huwezi kurudisha. Na wewe ukimwazima mtu pesa hawezi kukurudishia huyo uliyemwazima, awe ni ndugu, jamaa, rafiki. Dalili ya pili, ukiazima pesa kwa mtu kamwe huwezi kuirudisha hiyo pesa. Na wewe ukimwazima mtu, awe rafiki yako, ndugu yako, pesa hawezi kukurudishia. Tumeelewana? Bi maana kuna kesi zingine zinafikia hatua mpaka mtu anapelekana polisi. Yaani ukiazimu ile pesa labda uifanyie biashara au umeenda kumkopesha mtu ile pesa kwa ajili ya kufanyia jambo fulani, utajikuta kwamba ile pesa umeazimwa, na baada ya kuazimwa lile jambo ulilokusudia ulifanye katika hiyo pesa yako huwezi kulitenda. Yaani huwezi kulifanya. Kama ulikuwa umekusudia kwamba mimi naenda kuchukua hii pesa baadaye niweze kufanya biashara, utajikuta kwamba ile pesa kweli utapewa, lakini baada ya kupewa huwezi kulitenda hilo jambo lako. Kuna kitu kitatokea ambacho kitavuruga hiyo mipango yako, na hiyo itavuruga hiyo mipango yako na kitu ulichokuwa umekusudia katika moyo kwamba ukifanyie pesa hiyo huwezi kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku utabaki kwamba hujafanya jambo lako na bado una deni ambalo unadaiwa na mtu fulani. Kwa hiyo mtapelekana mpaka polisi, mtapelekana mpaka kwenye vyombo vya serikali kwa ajili ya deni. Ukiona kwamba unaazima pesa kwa mtu au unaenda kukopesha pesa mahala fulani na hiyo pesa huifanyii jambo la msingi lolote na unabaki una deni, basi fahamu kwamba hiyo ni dalili ya wewe kuwa na kifungo. Au akija mtu ambaye ni jamaa yako, rafiki yako au mtu wako wa karibu kwamba niazime pesa na wewe ukamwazima, lakini mtu yule mwisho wa siku hakuweza kukurudishia. Yani kila utakapomwazima mtu pesa yako hawezi kukurudishia wewe hapo, si kwa mtu mmoja. Bi maana isha kutokea mara nyingi, kila unapomwazima mtu pesa huyo mtu hakurudishii, yani hakurudishii. Fahamu kwamba hiyo ni dalili ya wewe kuwa na kifungo fulani. Hii ni dalili ya wewe kuzuilika na jambo fulani ili usiweze kupata maendeleo. Fahamu dalili ya pili ya mtu aweze kujitambua kwamba mimi nina kifungo. Ukiazima pesa kwa mtu huwezi kurudisha, na wewe ukimwazima mtu pesa huwezi kurudisha. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe una dalili ya kifungo cha kichawi.